Moja. Nani kaingia chumbani kwangu kachukua hela yangu?
Bibi, mimi sijachukua hiyo hela kabisa, labda kama mimi nikachukua.
We Samueli wewe, mbona muongo sana? Mimi naona mimi nimechukua hiyo hela au itakuwa ndio umechukua?
Sneki. Sneki.
Naomba mniambie nani kaingia chumbani kwangu kachukua pesa yangu. Hakuna mtu mwingine anayeweza kuingia ndani tofauti ya nyinyi.
Bibi, mimi sijachukua kabisa hiyo hela wala sijaiona kabisa.
Hayupo mtu anayeweza kuingia chumbani kwangu tofauti ya nyie wawili. Nauliza nani kachukua hela yangu kwa mara ya mwisho? Umekuwa bubu? Nauliza nani kachukua hela yangu?
Naam boss.
Sneki, siku hizi umekuwa mzembe sana. Kazi haufanyi kwa ufanisi. Unaweza ukanieleza ni kwa nini umekuwa mzembe kazini?
Samahani boss. Nafikiri ni kipindi kigumu kwangu ambacho nakipitia. Unatambua mambo yaliyonikuta. Hivyo kuna wakati ananivuruga kabisa. Hasa pale napokumbuka kile kilichonikuta. Ila nakuahidi kuanzia leo nitachapa kazi kifanisi.
Ni kweli nakumbuka kilichokukuta, ila isiwe sababu ya kutokufanya kazi ipasavyo. Iwe kama ulivyosema, maana unalipwa mshahara.
Sawa boss.
Sawa, kaendelea majukumu yako.
Mnisikilize kwa makini. Naenda sokoni, nikirudi niikute pesa yangu ndani. Hivi nyie watoto, mnachonitafuta mimi ni kitu gani? Mbona mmekuwa watukutu kiasi hiki? Nawaambia hivi, sitaki malumbano kati yenu nyie watu wawili. Ninachotaka ni hela yangu. Naenda sokoni, nikirudi niikute hela yangu. Hivi nyie watoto, mnachonitafuta ni kitu gani? Tangia baba yenu kufariki kaniachia mimi matatizo. Kaka yenu kawatelekeza, hata kuja kuwaona kote ni mtihani. Eh? Baba yenu alikuwa mtukutu, lakini nyie mmepitiliza. Hivi mnachonitafuta ni nini? Mnanitaka nini? Eh? Niwatupe? Niwapeleke wapi? Sasa basi, naomba mnisikilize. Naenda sokoni, nikirudi nikute hela yangu. Mmenielewa nyie? Mmenielewa? Naondoka, nirudi nikute hiyo hela humo ndani. Nimemaliza. Sasa nimejibazana na nyie.
Umesababisha yote haya yatokee.
Sasa mimi nimesababisha nini sasa? Kimbibi chenyewe kimezeeka, mwachana nacho bana. Mtu mwenyewe kazeeka, wewe anakutisha. Ah, naye bana. Naondoka zangu mimi.
Ukweli mimi siko sawa kabisa. Unajua swala la kufiwa na wazazi wangu wawili tena kwa wakati mmoja inanipa wakati mgumu sana, hivyo kuna wakati inanivuruga ubongo.
Nafahamu kuwa unapitia kipindi kigumu sana, ila wewe mwachie Mungu, maana kazi yake haina makosa na kila jambo linapangwa na yeye. Relax kaka.
Nashukuru sana rafiki yangu kwa kunifariji kwa maneno yako yenye kutengeneza chembechembe za uhai kwenye moyo wangu, maana umesinyaa kabisa hadi nahisi niko na mikosi.
Jali kabisa, wewe ni ndugu yangu na tutakuwa pamoja kwa kila hatua utakayopiga.
Basi sawa kaka, acha mimi nirudi ofisini, maana bosi kuna kazi amenipa, acha nikaikamilishe.
Haya poa, utanicheki muda wa kuondoka.
Haya sawa.
Maisha yaendelee blaza.
Matikiti kudondoka, matikiti kudondoka. Rafiki yako anaendeleaje sasa hivi?
Nafikiri kwa sasa yuko sawa, maana anaendelea na kazi yake kwa ufanisi.
Hichi ndicho kinachotakiwa kwenye kazi yangu. Sihitaji mtu mzembe ofisini.
Sawa bosi.
Vipi wewe? Unaendeleaje na kazi yako ya usafi?
Ndio nilikuwa namalizia bosi.
Basi sawa. Unaweza ukaendelea na majukumu yako.
Basi sawa bosi.
Kaka, habari?
Salama, kwema.
Kwema, karibu.
Asante.
Nikuhudumie nini?
Kama kawaida yangu.
Sawa. Aya, nakuja. Kakaangu, inaonekana leo umepoa sana, umekaa kinyonge.
Kiukweli siko sawa kabisa.
Kweli?
Sana.
Pole sana. Haya, karibu.
Asante.
Kaka, samahani, naweza kukaa tukaongea?
Bila samahani, unaweza ukakaa.
Asante. Kaka, samahani, unaonekana ni mtu ambaye mwenye mawazo. Tangu umefika hapa hauna amani kabisa yani. Una shida gani kaka?
Kiukweli dada, siko sawa, yaani siko sawa kabisa. Kuna tukio lilitokea kwenye maisha yangu, hivyo kila nikilikumbuka linanikosesha raha kabisa.
Tukio gani hilo ambalo liliwahi kukukuta kwenye maisha yako na linakufanya mpaka unakosa amani?
Ni vijimambo tu vya hapa duniani. Mi nadhani hayo tuyaache, maana hata tukiyazungumzia ni sawa na kazi bure.
Samahani kwa maswali yangu, pengine labda nitakuwa ninakukera, ninakukasirisha, lakini japo nimeuliza sio kwa ubaya.
Asante.
Nashukuru kwa ukarimu wako na kuonyesha kujali.
Basi sawa, mi nipo ndani, endelea kupata kinywaji.
Haya, poa, asante.
Haya, sawa.
Vyombo vichafu, ndani pachafu, hizi mkenge mpaka saizi hazijaja. Na leo zitakuja kuniambia zilikokuwa mpaka saizi saa 2. Sijui ni shule gani waliokuwa wanasoma wao mbwa hao. Nawasubiria kwa hamu. Haya maisha mimi yashanichosha. Uwaze watakula nini, uwaze watavaa nini, uwaze hela ya shule, uwaze kila kitu. Watoto wenyewe unaowawazia hawana hata pesa. Eh? Shule hiyo leo, shule mpaka sasa hivi hiyo kweli. Kweli jamani, kweli. Eh? Haya, ngoja tuone atakapokuja wataniambia nini.
Karibu sana tajiri yangu.
Usiniite tajiri wala bosi. Mimi sina utajiri wowote. Niite mteja itapendeza.
Basi sawa, karibu sana mteja wangu.
Asante. Za siku mbili tatu.
Nzuri sana. Unakula nini leo?
Kama kawaida nipe letee bia mbili, lakini upite jikoni kunichukulia chakula.
Chakula gani?
Kama kawaida yangu, unaelewa?
Sawa. Haya, dakika 2. Mteja wangu huyo.
Wow. Uko chapu?
Eh, bwana, mambo ni mengi, alafu muda mchache, si unaelewa tena, mambo ni mengi.
Ah, watoto leo wamenicheza.
Kwa kinywaji pamoja na chakula uenjoy mwenyewe.
Asante, za siku mbili tatu.
Nzuri sana, hofu kwako, sijui unaendeleaje.
Mi niko poa kama unavyoniona. Karibu kitu ukae tujumuike pamoja. Chukua na wewe kinywaji.
Kwa kweli kuhusu kinywaji, asante sana. Mimi huwa situmii aina yoyote ile ya kinywaji.
Acha utani. Agizo usifikiri nitakulipisha.
Ni kweli, lakini hapana. Asante sana mteja wangu, mi huwa situmii aina yoyote ile ya kinywaji.
Du.
Kama kweli tembea uone. Umetokea kukupenda bure. Ni wahudumu wachache sana ambao hawatumii kilevi.
Ni kweli, lakini
Wajukuu zangu, mnatoka wapi saizi usiku huu?
Bibi, tulikuwa shule bwana bibi.
Shule gani hiyo wanayofundisha mpaka saizi saa 2 za usiku? Sinawauliza.
Bibi, tulikuwa shule bwana bibi.
Ina maana mimi sijasoma umri huu mpaka nimefikia hapa. Sijui mimi shule muda wa kuingia na wa kutoka.
Tatizo bibi, unachonga sana, unamtangazia.
Situmii. Ah, tuachane na hayo. Mara ya mwisho mimi na wewe tulizungumza swala la kuhusu wewe kutokuwa sawa, na imani sasa hivi utakuwa sawa. Nini ulikuwa na ni hali gani ulikuwa na kutokea mpaka inapelekea wewe kutokuwa sawa? Ulikuwa unajisikia vibaya?
Kuna mambo mengi ambayo yamenitokea mimi. Unajua swala la kufiwa na wazazi wangu wawili tena wote kwa wakati mmoja ni swala ambalo linanikosesha raha kabisa, hasa pale ninapokumbuka hilo tukio. Halafu wameniachia wadogo zangu ili niweze kuwalea, inanivuruga kabisa ubongo wangu.
Pole sana. Najua ni nyakati ngumu sana unazozipitia kwa sasa, ila nina imani Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utakuwa sawa. Vipi kuhusu wadogo zako, wanaishi wapi kwa sasa?
Wadogo zangu wanaishi na bibi yetu. Samahani na wewe, kile ambacho kilikutokea ukajikuta unafanya hii kazi ya baa na wakati hata pombe hutumii.
Samahani, ni siku nyingine tunaweza kuzungumzia hilo swala na maana nikiangalia mazingira haya sio mazingira sahihi ya kuzungumzia. Hapa nipo kazini na natamani siku moja upate muda mzuri unipigie simu, tukutane sehemu tuongee, nitakuelewesha na nitakuelezea kila kitu na ni kitu gani kilipelekea mpaka mimi nafanya kazi za namna hiyo.
Hivi nyinyi wajukuu zangu mnachonitafuta ni kitu gani? Sasa naomba mnisikilize kwa makini. Naomba mrudi huko huko mlikokuwa shuleni. Sijui ni shuleni, sijui ni wapi, sijui mnapopajua nyinyi mlikoshinda. Mwende mkale huko huko, kwangu hamna chakula cha watoto walioshinda nje kurudi saa 2. Kwangu ni full stop. Naomba mfanyeje? Mgeuze mrudi.
Tatizo bibi, unachonga sana.
Nachonga eh? Sasa basi naomba mrudi huko huko shuleni mlikokuwa, mwende mkale huko huko. Tumeelewana? Naongea na nyinyi. Tumeelewana? Ha? Tumeelewana?
Sawa, nimekuelewa. Natafuta muda tutaweza kutoka tukae sehemu ambapo kumetulia. Mimi na imani utanielezea kinagaubaga.
Sawa. Ah, wewe endelea kula na kupata kinywaji.
Haya, poa.
Mimi nipo kazini.
Nahisi dunia imeniandaa, mana na uoga ibilisi, ibilisi kichwani amenikaa, natamani kukuroga.